Binti aliupiga mdoli kofi, CEO akasikia maumivu shavuni. Binti akachukua mdoli akaunyanyua mkono wake juu, mkono wa CEO pia ukaanza kunyanyuka juu, akaanza kuzungusha mdoli, CEO akaanza kuzunguka pia. Binti akagundua kupitia huu mdoli ana uwezo wa kumfanyisha CEO kitu chochote kile anachokitaka. CEO alikasirika akakwapua mdoli kutoka kwa binti kwa kono lake la kulia. Binti akataka arudishiwe mdoli wake, jamaa akakataa. Wakaanza kugombania mdoli. Katika harakati za kugombania mdoli, binti akaangukia kwenye kifua cha CEO. Ghafla mama yake CEO akaingia, alifurahi sana, alijua CEO na huyu binti ni wapenzi. CEO akamwambia mama yake aache kufuatilia maisha yake binafsi. Binti akamwambia mama, sisi sio wapenzi bali ni mtu na bosi wake. CEO akamwambia binti, kwa kuwa unautumia mdoli vibaya, nitakata nusu ya mshahara wako. Binti alimaindi sana. Binti alipofika nyumbani kwao aliamua kumkomoa CEO. Akauvalisha mdoli mavazi ya kibeki tatu. CEO alitoka kazini akashangaa kuona mabeki tatu wanamshangaa. Mabeki tatu walikuwa wanamshangaa kwa kuwa alikuwa amevaa mavazi ya kibeki tatu. Akagundua kuwa amevaa mavazi ya kike, akakimbia haraka haraka kubadilisha. Kesho yake asubuhi CEO akamfuata binti akamwambia anataka kununua ule mdoli kwa dola 10,000 za Kimarekani.
Sitaki kukuuzia mdoli wangu.
CEO akachukua kadi nyingine za benki zenye thamani ya dola milioni 100 za Kimarekani. Ukinipa huo mdoli hela zote zitakuwa zako.
Nina shida na hela lakini siuzi mdoli wangu.
CEO akaamua kumwajiri binti kama sekretari wake ili awe karibu naye. Binti alipogundua kuwa mshahara wa usekretari ni mkubwa akakubali kufanya kazi. CEO akamwambia binti inatakiwa aanze kuishi kwenye nyumba moja. Kwa kuwa nyumba ya CEO ilikuwa mbali na kazini, CEO akamzawadia dem bonge moja la gari la kifahari. Kesho yake binti alienda na gari kali kazini, wafanyakazi wenzake wote walipata wivu. Mtoto wa kishua alimaindi sana, aliamini binti kutoka kwenye familia ya kimaskini hawezi akamiliki gari kali kuliko yeye. Akaanza kumkashifu binti.
Najua una uwezo wa kununua gari kali kama hii. Utakuwa unatembea na vibabu ili ununue hili gari, unajiuza wewe.
Wakati wanalumbana, CEO akatokea. Mimi ndo nimempa hiyo gari, kuna tatizo kwani? Mtoto wa kishua alikaa kimya kwa aibu, hakujibu kitu chochote. CEO akashika mkono wa binti akaondoka naye. Je, mtoto wa kishua atafanya nini ili kulipata penzi la CEO? Comment hapo chini kama unahitaji sehemu ya tatu. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya huyu jamaa ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujijua. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo ni movie nzima zinaisha, hazina part 2. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usishare, usicomment, usilike, usubscribe. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangie cha kufanya. Asante.